Ambao watatumia barabara, uwe unaendesha pikipiki, uwe unaendesha baiskeli, uwe unaendesha gari kubwa ama ndogo, tuweze kufuata sheria za barabarani na tuweze kuepusha accident yeyote ambao inaweza kutokea wakati.
Maafisa wa trafiki washirikiana na maafisa wa NTSA wakikagua magari barabarani msimu wa Krismasi.
This operation is being carried out countrywide and I've come this direction of the coast. We started the operation yesterday and we are doing it throughout this period, this festive season.
Aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi asema jamii ya Meru imesahaulika katika uteuzi wa mawaziri.
How come even no ambassador has been appointed in this group? We are saying the Meru people are tired from being taken for granted. Meru people do not want to be political doormats anymore. Meru people want to be treated equally.
Na Wakenya wahimizwa kuwajali wasiojiweza katika msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Tunakusana hapa kwangu kila mwaka kukula Christmas. Tunakula Christmas na wao. Tunajua kukula Christmas na wao watu wanyonge, hiyo ni baraka kwa Mungu. Ninaona kupeana si vile mtu anapeana juu ako na vitu mingi, kupeana ni roho ya mtu. So ile nayo.
Naam, karibu tuandamane moja kwa moja hadi tamati ya taarifa hizi. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705 ukitupata kwa njia safi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTVKenya. Mpenzi mtazamaji, tuma arifa yako, lakini kwanza tuipate taarifa ifuatayo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ametoa wito kwa madereva kuwa uangalifu barabarani, hasa msimu huu idadi kubwa ya watu wanasafiri kusherehekea sikukuu ya Krismasi na pia mwaka mpya. Akizungumza katika makao makuu ya kanisa la ABC mjini Machakos, askofu mkuu amedokeza kuwa madereva wana jukumu la kuhakikisha kuwa abiria wanasafiri na kufika salama. James Mwangi na taarifa ile.
Huku idadi kubwa ya watu ikiendelea kusafiri katika sehemu mbalimbali nchini ili kujumuika na jamaa na marafiki kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewaomba madereva kuwa angalifu barabarani ili kuepuka ajali ambazo hushuhudiwa hasa katika msimu wa Krismasi.
Ningetaka kuwaomba watu wote ambao wanasafiri wajaribu sana wawezavyo kuepusha majanga ya accident katika barabara zetu, kwa sababu huu ni wakati wa kusherekea, wakati wa familia kuwa pamoja, wakule pamoja, lakini endapo tutakuwa tuzingatii sheria za barabarani, itangeuza ile nia iwe ni ilete maafa, ilete mahangaiko, ilete kilio.
Akizungumza katika makao makuu ya kanisa la ABC mjini Machakos, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki ametoa wito kwa madereva kuhakikisha kuwa wanazingatia sheria barabarani ili kuhakikisha kuwa abiria wanasafiri na kufika salama.
Wote ambao watatumia barabara, uwe unaendesha pikipiki, uwe unaendesha baiskeli, uwe unaendesha gari kubwa ama ndogo, tuweze kufuata sheria za barabarani na tuweze kuepusha accident yeyote ambao inaweza kutokea wakati huu. Watu wengi wamesafiri.
Askofu mkuu amesisitiza kuwa mara nyingi ajali husababishwa na madereva ambao hawazingatii sheria hizo, akiongeza kuwa wengine huendesha magari wakiwa walevi, tendo ambalo huchangia pakubwa kuwepo kwa ajali.
Wale ambao ni madereva careless, Na wengine wakiwa walevi wanaweza kuleta hayo mambo ambayo tunasema hayastahili kwa wakati huu. Kwa hivyo wale ambao wanalewa wasilewe wakiendesha magari.
Aidha, Askofu Mkuu ameeleza umuhimu wa jamaa kujumuika pamoja kusherehekea sikukuu ya Krismasi, akiongeza kuwa kila mmoja anapaswa kuonyesha upendo hasa kwa wale wasiojiweza kwa kuwasaidia ili wapate kufurahia siku hiyo muhimu.
Yesu alikuja kwa ajili ya upendo, na alikuja hapa ili kudhihirisha upendo wa Mungu kwetu hapa ulimwenguni. Kudhihirisha huo upendo, tunyoshe mikono yetu, uangalie rafiki yako, uangalie jirani yako ambaye hajafanikiwa kama wewe, umunguze tu asikie huo upendo wa Mungu kwa kuwakaribisha kwa kalamu.
James Mwangi, Undugu TV.
Maafisa wa polisi kwa ushirikiano na maafisa wa NTSA wameendelea na kukagua magari barabarani msimu huu wa Krismasi. Naibu kamanda wa trafiki Givinize Baraza akisema wanajaribu kuangazia madereva wale ambao wanaweza kuwa wanaendesha magari wakiwa walevi au magari ambayo hayastahili kuwa barabarani. Baadhi ya wasafiri wakilalama kuwa maafisa wale wanayakagua magari yale kwa muda mrefu.
This operation is being carried out countrywide and I've come this direction of the coast. We started the operation yesterday and we are doing it throughout this period, this festive season, because from the past we have had drivers around this time trying to make more trips than normal just because they want to at least make a catch around this time. So we are out, we are doing joint operation with the NTSA to ensure that there is safe driving. Drivers do not drive while under influence of alcohol. Also, those vehicles that are defective, that are unroadworthy, that is the purpose we are here. They are removed from the road so that we try to prevent accidents on the road.
Kama ziko sawa, waangalilie zikiwa kwa kampuni. Juu sisi kama abiria hatuwezi jua gari iko sawa ama iko sawa. Sisi tunakuja tunalipa ndio tuelekee kwenye tunaelekea. Lakini sasa kama sasa hii tumelipa, angalia tuko hapa tuko hivi, kila mtu ako na shughuli na hakuna mahali tunaweza enda kwa sababu gari tumeambiwa haiko sawa according to NTSA.
Serikali ionye askari wawe wakisimamisha gari dakika 5 wanamalizana na wao, wanawapea karatasi, wanaenda nayo mahali wanapeleka abiria, waende wasukishe abiria, warudi wakakesi kesho yake. Lakini sio kukaa hapa tuliko na lisaa zima, hata inaelekea masaa 2.
Serikali ningesema ya kwamba wasingojee festive season ndio wana askari wanajitokeza kuanza kuangalia magari. Hii magari kama watakuwa wanaangalia kila wakati, abiria kama sisi hatungeathirika.
Na tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed ameunga mkono hatua ya Rais Ruto kuteua mawaziri zaidi kutoka eneo la Mlima Kenya na hasa kutoka kambi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Aidha, aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi amesema kuwa jamii ya Wameru imesahulika katika uteuzi huo, hasa ikizingatiwa kuwa aliamka mapema kuhakikisha Rais Ruto anaingia mamlakani kupitia kura zao. Baada ya Rais William Ruto kuteua baadhi ya viongozi kutoka kambi ya Uhuru Kenyatta katika baraza lake la mawaziri wakiwemo Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na pia William Kabogo kuwa mawaziri. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed ameunga mkono hatua hiyo ya Rais Ruto akisema kuwa serikali ni ya Wakenya wote ambao ni walipa ushuru bila ya ubaguzi wa kidini, kikabila wala tofauti za kisiasa.
Wakati wa expert yetu wengine waliingia kwa serikali, kuna wengine walipiga kelele, oh, namna hii, namna hii. Kama mtu ako na ujuzi ya kufanya kazi kwa serikali, wacha afanye kazi hiyo kazi. So sisi tunaunga mkono vile rais anapanua serikali, tena apanue zaidi, apanue zaidi. Tumekubaliana tena apanue nini? Kwa sababu tunataka watu wa Kenya yote popote wako, kabila yoyote, dini yote, Watu aina tofauti tofauti, kila mtu ajisikie na ajivune kuwa Mkenya.
Mbunge huyo amekashifu viongozi kutoka pande zingine za Azimio kwa madai ya kuwalaumu viongozi wa ODM kujiunga na upande wa serikali, akisema kuwa cha muhimu ni kuwafanyia wananchi wote kazi na kukomesha semi za kisiasa.
Sisi tunataka huduma ya serikali. Hatutaki kujua nani anatuletea hiyo huduma. Hiyo sio shida yetu. Shida yetu ni huduma. Mwenye analeta sio shida yetu. Ikiletwa na Opiyo Wandayi ni sawa sawa. Ikiletwa na Mbadi, ikiletwa na Mutahi Kagwe sawa sawa. Ikiletwa na Lee Kinyanjui, wananchi ya Kenya ile kitu wanahitaji ni huduma, sio mwenye analeta. So wale watu ambaye walikuwa wanapiga sisi mwaka hii yote kusema ati oh, ODM imefanya hii, ODM imefanya hii, sasa wakome. Wale wanatafuta kazi ni wengi, sio ODM peke yake.
Aidha, aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi amelalamikia uteuzi huo akisema kuwa jamii ya Wameru imeachwa nje sio tu katika nyadhifa za mawaziri bali pia mabalozi na makatibu.
Even an ambassador. How come even no ambassador has been appointed in this group? We are saying the Meru people are tired from being taken for granted. Meru people do not want to be political doormats anymore. Meru people want to be treated equally with other people, with the other ethnic blocs, because we have a right to be in this country just like the Kikuyus have a right. We have a right to be in this country just like the Luos have a right, and we have a right to be in this country just like Kalenjins. Have also a right to be there.
Ameongeza kuwa Rais Ruto ni kama amewasahau wakazi wa Meru hata baada ya kuchangia pakubwa kwenye kikapu cha uteuzi huo, akidokezea kuwa wataandaa mkutano na viongozi wa eneo hilo ili kuangazia kesho ya jamii ya Meru katika ulingo wa kisiasa.
We have all voted correctly. Our people actually surprised that President Ruto seems to have forgotten them so quickly. So we have said time has come for Meru to walk in the middle of the road. Time has come for Meru to be in the map like other communities in the country.
Gavana wa Nandi Stephen Sang amebaini kuwa atashirikiana na serikali ya kitaifa katika zoezi la kuwachanja mifugo, akidokezea kuwa ipo haja ya kukubali kila mfugo uchanjwe ili kuwakinga mifugo kutokana na ugonjwa wowote. Gavana aidha amewasuta wale ambao wanaendelea kupinga zoezi hilo, akiitaka serikali kuwa inachukua maoni kutoka kwa Wakenya na ambao wanaathirika na zoezi lolote moja kwa moja.
The national government program on vaccination of our animals. And we are saying this because as county governments we have been doing this vaccination. Lakini county ya Nandi ikifanya vaccination na Kisumu county isifanye, Kakamega ifanye na Uasin Gishu isifanye, Uasin Gishu ifanye na Elgeyo Marakwet isifanye. All these efforts will amount to nothing. Now we have a good program by the national government that has said we must do a national campaign on vaccination of our animals. Since we have been doing them piecemeal, county by county, and also we have been doing this vaccination when there is an outbreak. Now we have a national program where the president has said they are going to put resources, working with the county governments, working with the development partners, working with our national government institutions that are providing us with those vaccines, that we do a nationwide campaign on vaccination so that we can project a disease-free zone in Kenya so that we can have better return from our animals, but also ensure that our farmers are able to get higher productivity. And goat farmer, mimi nitaelewa kwa sababu that is what we need. So in this country, tuko na shida ambayo tuko na watu wachache ambao wamekuwa experts ya kila kitu. Tukitaka kuunda budget ya national government, how to reduce debt, wao ni experts. We want to do a program on agripreneurs, wao ni experts. When we want to do a program on NAFCDP and how to support our dairy farmers, they are also experts. Yet they actually don't have cows, They don't have sheep, they don't participate in agriculture, but they are busybodies who intend to derail government projects with the intention of ensuring that our farmers suffer.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, naomba kuzamia, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, ila kwanza niwatambue mashabiki hawa. Huyu anasema hi Fredrick Wambua, na watazama niko Loitoktok Muritot, anasema anaitwa David Lomayan. Asante. Mwingine anasema anaitwa James Njiraini wa Masi, anasema ako Gadhaiti Kamwangi, anasema tuko loud and clear. Asante. Mwingine anasema ni Thomas from Kajiado, anasema anatutakia Christmas njema na pia mwaka mpya mwema. Hayo ndugu ni Mark na wagotea wote wa ABC Kalawa. Wa mwisho anasema ni Reverend Miriti Magambo, anasema polisi yafaa wewe macho barabarani wakati huu wa Krismasi na pia mwaka mpya. Mpenzi mtazamaji, nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
ABC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoini sacco na muingie katika biashara.
Karibu tena na kutoka maeneo ya pwani ni kwamba wakazi wa eneo la Changamwe katika kaunti ya Mombasa wamefurahia mradi wa gesi unaoanzishwa katika eneo hilo, mradi ambao unatarajiwa kuleta nafasi za ajira kwa wenyeji hasa vijana katika eneo hilo. Mradi huo uliokuwa umependekezwa kuanzishwa miaka 5 iliyopita ulikosa kuendelezwa baada ya kupingwa na wakazi kwa kuhofia usalama wao. Mradi huo sasa unatarajiwa kuanza baada ya kampuni husika kufuata sheria zitakazohakikisha usalama wa wakazi kama vile kuendeleza mradi huo katika maeneo yaliyo mbali na makazi ya watu.
Tungependa kuambia kwamba mradi tumehamisha kule juu, tumelete hapa kwa sababu ya safety issues vile mliposema. Hiyo tumekamilisha, na distance kutoka hapa mpaka ukuta ni 208 meters, ile requirement ni kama 70 meters nafikiria. Ya pili, tumepunguza capacity from 30,000 to 15,000. Hii yote tunataka tuwe na jirani, jirani tuwe pamoja na tuna cooperate kwa hii mradi. Kitu ya tatu, vile tumekubaliana hapo awali, mavijana haswa wakianza kazi ya construction watapatiwa kazi hapa. Tukianza kazi ya matraining, kama vijana wako na mabarua, priority tutapatia watu wa Changamwe na watu wa Chaani.
Tulipoona ilikuwa hakuna adequate public participation wakati ule, tuliyoyoma tukaenda kotini. Pengine Faisal, kama uliniona mtu mbaya nisamehe, lakini ilikuwa tu ni kujaribu kuprotect interests za wananchi. So koti pronounced itself on the matter, ikasema Hapa hakukuwa na adequate public participation. Sasa twafanya nini hapa? Si ndio twaifanya? Si ndio twaifanya? Kama recommendation ya court. Ikasema pia ile tonnage ya 30,000 metric tons inakaa kubwa sana. Si upunguze kidogo. Amepunguza ama haujapunguza? Amepunguza, si ndio? Alafu akasema kwa nini tubanane pale juu? Kwani hauna sehemu nyingine? Akaongea kuhusu relocation ya site. Amefanya ama hajafanya? Kwa maana tuko hapa na ma MOU kuhakikisha interest zetu ziko secured, vijana wapate kazi, wamama wafanye biashara zao, watu watenda wafanye, na kila mtu afaidike na mradi.
Na tukisalia maeneo hayo ya pwani ni kwamba idadi kubwa ya maafisa wa kulinda usalama wametumwa eneo la pwani, wakati ambapo eneo hilo linashuhudia idadi kubwa ya watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Wakizungumza katika eneo la Nyali, maafisa hao wamehimiza umuhimu wa kuwepo kwa viwango vya juu vya usafi, bali si kurusha taka kila mahali wakati wanazuru maeneo hayo.
And we really urge them to not throw around. This is a marine area which is a plastic-free area. We urge them and we urge our public, please, to be very responsible not to come with plastic, especially the single plastic use here at the coast or at the marine beaches.
This is the high time where the beaches have been polluted, and we want to encourage them that let us practice the restraint of polluting the beaches, because this is what we need for our livelihood in the coastal region. Because when we throw the plastics and other waste in the sea or in the beaches, the beaches are not clean.
You may be walking and you find somebody looking like a beach boy, but essentially that will be a police officer, because we don't want people to come and start stealing things from those who are coming for the holiday. I want to assure them that through the multi-agency system, we have put measures in place. They have nothing to fear. We shall be having a help desk at the Pirates Beach, where we expect a huge crowd.
Waziri wa Maji Eric Mugaa ameendelea kukagua miradi ya maji katika kaunti ya Samburu ikiwemo bwawa la Lesepe na ambalo linajengwa kwa takriban milioni 94. Waziri akisema kuwa mradi huu utawafaidi wakazi wa eneo hili hasa kwa kusuluhisha tatizo la ukosefu wa usalama, kwani wafugaji wengi huwa wanazozania maji wakati wa ukame. Mradi huu ukiaminika kubakisha asilimia 5 tu ukamilike.
Maji kwa pahali kama hii inatusaidia sana kwa njia ya usalama, kwa sababu maji kawaida ndio one of the issues ambayo inaleta conflict, kwa sababu kama hatuna maji hapa, wakazi hapa wataenda kutafuta maji penye maji iko, na penye maji iko labda kuna community nyingine ambayo iko pale, na hiyo maji ni kidogo. Sasa hiyo kung'ang'ana hiyo resource ambayo ni kidogo inapiganisha community. Sasa hii mradi hii ni game changer sana kwa njia ya usalama ndani ya hizi community yetu.
The pastoralist community here has any challenges, especially on matters water supply. They don't have a watering place for their livestock. And this will be one of the projects under the BITA agenda to ensure that we maintain security amongst the people here, encourage cohesion and peaceful coexistence of the communities surrounding this place, and ensure that we have a lasting peace solution. Water is an agent of peace. Apart from the efforts being put by our security officers in the region, we also owe these people a supply of water, domestic, more so domestic water, and also minimize the time they spend walking to long distances to other watering points to feed and water their livestock. And there have been challenges since time immemorial. They haven't had some piped water to the villages and also to Baragoi town. The project here is done at a cost of around 94 billion, 94 million, and it is almost 95% complete.
Hope that the next time we'll be here, people will be having clean and safe water from Yamo Dam. As you can see, it's complete, it is full.
capacity. It is just the treatment plant and the supply of water to the town, so that really there's also value for money in the entire project, because it's not a small project.
Mamia ya wanawake, wazee, wajane na kina mama wasio na waume kutoka kijiji cha Ng'ong'i katika wadi ya Kidhimo, kaunti ya Embu wameshiriki karamu ya chakula ya Krismasi iliyoandaliwa na mfadhili kutoka eneo hilo. Waliofaidika wakikusanyika katika nyumba ya Eunice Kinyua ambaye amewapa chakula, vinywaji na pia burudani. Aidha, Kinyua amehimiza jamii kuhakikisha kuwa wanawasaidia wasiojiweza na kuwashirikisha katika sherehe zao wakati wa Krismasi na siku zote. Immaculate Karimi na taarifa ile.
Kwa takriban miaka 20 inaaminika kuwa familia ya Eunice Gichuku imekuwa ikiandaa karamu ya Krismasi na kuwashirikisha wasiojiweza katika jamii. Familia hii ikisema hatua hii inatokana na upendo wa Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Eunice akiwahudumia watu hawa wenye mahitaji maalum katika eneo lake amesisitiza kuwa si kwa sababu ana vingi bali kwa upendo na kujali wasio na uwezo katika jamii.
Tunakusana hapa kwangu kila mwaka kukula Christmas. Tunakula Christmas na wao. Tunajua kukula Christmas na wao watu wanyonge, hiyo ni baraka kwa Mungu. Ninaona kupeana si vile mtu anapeana juu ako na vitu mingi, kupeana ni roho ya mtu. So ile nao niko naye kidogo, tunagawanya na hao na wapikia, tunakula pamoja. Alafu nikipikia watoto wangu tarehe 25 ninakuwa ninajifuna sababu nimesaidia watu. Hii ni mwaka wa 20, tumefanya hii kazi 20 years. Tunaendelea, hatuta stop kuendelea kupea watu vitu. Tumemaliza 20 years now.
Mwaka huu pia akiamua kuwajumuisha akina mama wachanga wasio na waume ili kuwafunza kuwa kielelezo chema katika jamii.
Ndio nimeona ni muhimu niite hata watu wengine wale wako na miaka kidogo, young mothers, na ndiye waone good example kutoka kwangu, ndiye wasaidie wale wako karibu na wao wengine, wasome kutoka kwangu waende wasaidie wengine.
Aidha, amewahimiza wale waliobarikiwa kuwa na uzoefu wa kushiriki na wenye mahitaji wakati wa msimu huu wa sherehe ili kuwapa matumaini mapya, huku akiwaomba wale wanaoishi na wazee kuwatunza.
Ningetaka watu wale wako na uwezo tadhafarini, kama mtu anaweza taka katadhafari ile kitu uko naye kidogo, gawanya na huyu mama mzee uko karibu na yeye. Kama we ni mama ameolewa mahali kuko na mama mzee, saidia huyu mama mpaka siku yake ya mwisho. Saidia huyu mama ako karibu na wewe, jirani yako, mpaka siku yake ya mwisho. Saidia yeye na kununulia nguo, kama unakula na yeye akuli, saidia yeye na kitu ya kukula, sababu saa ile unamsaidia Mungu anakubariki. Mama alikuwa na ugonjwa wa sukari kwa miaka 25, finally akapatwa na stroke. Nilikuwa nakaa na yeye hapa kwangu na nilisikia uchungu sana wakati mama aliaga. Saa hizi nafikirianga tu kama mama hako ningekuwa saa hizi niko na vitu naenda kumsaidia na mnunulia manguo, nafikirianga vile ningekuwa nafanyia mama yangu, but now juu Mungu alimuita siwezi kusaidia yeye. So Mungu akanionyesha ni vizuri nisaidie yule mama wa rika ya mama yangu, na ndio hiyo moyo niko nayo ya kusaidia hao mama wazee. Ndio niona at least nimegusa roho ya Mungu, na hata mama mali yako anaona bado nasaidia watu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na kwenye taarifa ya funga kazi ni kwamba wakazi wa kaunti ndogo ya Uriri, kaunti ya Migori wamefaidika na hati miliki kutoka kwa kampuni ya usambazaji umeme ya KenGen. Mwenyekiti wa KenGen Alfred Agoi akisema kuwa hatua hii itapia nafasi kampuni hiyo kupanua mradi wa maji wa kusambaza umeme wa Gogo utakaowafaidi wakazi hao na pia maeneo ya magharibi mwa Kenya, hasa ikizingatiwa bei ghali ya umeme nchini. Semi zake zimeungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo ya Migori Ochilo Ayacko.
Kennedy is done. Thank you. After John.
The total project costs will be 38.8 million euros, and this will be funded through the 35 million euros loan from KfW As well as 3.1 million euros grant from the same institution. KenGen's contribution will be 679,245,000 euros.
By granting these families land ownership, we have empowered them and ensured security, paving the way for social economic growth. The issuance of title deeds is critical for advancing the modernization of the Gogo hydropower plant, a key project in Kenya's energy transformation journey. Soon, we will commence construction of the new power station, which seeks to replace the existing 2 megawatt facility with a modern 8.6 megawatt hydropower station. This partnership exemplifies what can be achieved when stakeholders unite for the common good and the betterment of our people. KenGen remains committed to balancing energy needs with community interests, demonstrating that sustainable development must include the people it impacts.
We have come together as leadership of Migori, together with Mheshimiwa Mark Nyamita and also Mheshimiwa Tom Odege. We'll bring on behalf of the people of Migori our asks. Please consider them so that this mega project will also touch the individual lives of the people. Lastly, the electricity cost in Kenya is a little high. I hope that upon the completion of this project, it will stabilize at where it is, or it will go down and become affordable to most of us.
Na muda umeweza kuyoyoma, lakini niruhusu niweze kufunga kazi na watazamaji hawa. Huyu anasema na tazama nikiwa Mbuvuni Salvation Army, anasema hongera Undugu TV. Shukrani za dhati. Mwingine anasema hi Undugu TV, twatazama Undugu tukiwa Machakos Ndithini Ward, Matema Village, twawatakia Christmas na mwaka mpya mwema. Anasema ni Benjamin Mutiso. Amen. Asante sana Benjamin Mutiso kutoka maeneo ya Ndithini. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na hatia komea kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi na ambayo ni siku ya wikendi. Mpenzi mtazamaji, tuweze kupatana wiki ijayo akitujalia Maulana na taarifa zaidi.